Virusi vya korona vimeleta hasara kubwa sana katika vilabu tofauti tofauti, na hii ndio hasara pia ambayo imepatikana katika uongozi mzima wa klabu hiyo ya Manchester United, kama ambavyo alitangaza mkuu wa idara ya fedha, namzungumzia Cliff Baty. Hasara kubwa zimepatikana katika vilabu tofauti tofauti, lakini klabu ya Manchester United inatarajia pia kupata hasara kubwa licha ya kuwa ya hasara ambayo wameitangaza siku ya jana, ambayo ni zaidi ya shilingi bilioni 79 za Kitanzania, ambapo ni paundi milioni 28. Bwana, kwa mujibu wa kauli ambayo ameitoa mkuu wa idara ya fedha na takwimu ambazo zimetolewa siku ya jana na klabu ya Manchester United ni kwamba wamepata hasara ya paundi milioni 28 ambayo ni zaidi ya bilioni 79 za Kitanzania kutokana na mlipuko huu wa janga hili la virusi vya corona. Lakini pia kwa mujibu wa kauli ambayo ameizungumza yeye mwenyewe mkuu wa idara ya fedha, namzungumzia Cliff Baty, amesema pia wanatarajia kupata hasara kubwa zaidi ya ile ambayo wameitangaza siku ya jana kutokana na huu mlipuko wa virusi vya corona, pia haujulikani utaisha lini. Lakini pia mechi takriban 11 zimeghairishwa za Manchester United ambazo zilikuwa zichezeke katika uwanja wao wa nyumbani kutokana na mlipuko huu wa virusi vya corona. Kwa hiyo hii ndio imekuwa ni sababu kubwa ya wao kupata hasara. Lakini pia wao wanatarajia kurudisha paundi milioni 20 kwa makampuni ambayo yana hati miliki ya kurusha matangazo ya EPL kutokana na ligi hiyo kusimama. Lakini pia hata ligi hiyo ikifutwa, fedha hizo lazima wazipeleke kwenye makampuni ya televisheni ya kurusha hayo matangazo ya EPL. Kwa hiyo hiyo ni hasara ambayo pia inatarajia kuongezeka hapo mbele, licha ya kuwa ameshazungumza kwamba kutaongezeka fedha ya zaidi ambayo wameitangaza siku ya jana. Lakini pia klabu ya Chelsea, Arsenal pamoja na Tottenham pamoja na Liverpool wao pia wapo mbioni bwana, wanatarajia na sio wanatarajia bwana, ni moja kati ya klabu ambazo zinafuata pia kupata hasara kubwa kutokana na mlipuko huu wa virusi vya corona. Lakini sababu nyingine kwa upande wa Manchester United ni kwamba pia kushiriki michuano ya Europa League na kutoshiriki michuano ya Champions League, pia hii imepelekea mpaka wao kupata hasara kiasi hiki. Kwa hiyo pia tarajia kwenye dirisha la usajili mambo yakawa magumu kidogo kutokana na fedha pia kupungua kwa kiasi fulani, licha kuwa Ed Wood ambaye ni makamu mwenyekiti wa klabu ya Manchester United alishazungumza kwamba wasitegemee pesa kubwa ya usajili kutolewa na klabu ya Manchester United. Kwa hiyo tushuhudie pia dirisha kubwa katika majira ya kiangazi kusajiliwa wachezaji ambao wapo katika bei ya chini, au Man U kutofanya usajili kabisa kutokana na hasara ambayo wameipata na wanatarajia kupata hasara kubwa ya zaidi ambayo wameipata na kuitangaza siku ya jana. Taarifa kutoka BBC Sports imeripoti hivyo. Mimi naitwa Eid Mola, nimekufahamisha kupitia SamMisago Sports. Subscribe YouTube channel yetu. Asante sana kwa DSTV.